الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إخوة الإيمان, leo darsa yetu tumebadilisha dhauq.
Test ladha ya kusikiliza. Mara nyingi tulikuwa tukisimuliana qusasul anbiya, maisha ya kiimani ya waja wema waliopita mitume alayhi salatu wasalam. Mara nyingine tukaingizia baadhi ya maudhui tofauti, lakini kipindi hichi insha Allah kuanzia leo tutasonga na tafsiri ya Qur'anul Karim. Na kwa nini tunabadilisha kidogo? Ili tuseme kama wale Bani Israili, lan nasbir ala ta'amin wahid. Musa, sisi tumechoka kila leo kula chakula cha design moja. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid. Walimwambia Musa, hatutaki chakula cha aina moja. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Chakula kimetoka mbinguni. Allah asema wanzalna alaykumul manna wassalwa, tulikutelemshieni manna na salwa. Manna na salwa ni ndege, kundi la ndege, na salwa ni vyakula vimekaa kama ile ya Zanzibar nini halwa, lakini asilia yake ni huko, Mungu aliwapa. Hiyo ndio manna wasalwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, haya kuleni vizuri hivi tulivyokuruzukuni. Wama dhalamuna, kwa kukengeuka kwao hawajatudhulumu sie, walakin anfusahum yadhlimun, wenyewe ndo nafsi zao wamezidhulumu. Wakawa hawataki, wanamwambia Musa, ud'u lana rabbak, mwambie Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, mimma tumbitul ardh, yale yanaomea ardhini. Yanaomea ardhini kitu gani? Min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Baqaliha, tunataka mboga mboga, wa kithaiha, na matango, wa fumiha, na ngano, wa adasiha, na adas, wa basaliha, na hata pia vitunguu. Hivyo ndio tunavyotaka. Musa alishangaa na akauliza, qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi nyinyi kweli mnabadilisha kitu kidogo kwa kitu kikubwa cha akhera, kitu duni kwa kitu cha akhera? Atastabdiluna, mnabadilisha billadhi huwa adna, alladhi huwa adna billadhi huwa khair, kwa kitu kidogo kama hiki kwa kitu bora. Basi kama ndio hivyo, haya, udkhulu misra, ihbitu misra, basi nendeni hapo Misri, fa inna lakum ma saaltum, vile vyote ambavyo mmeviomba mtavikuta. Walivyoingia hapo, wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana, Ukawapiga udhalili na umaskini mkubwa. Dhalika biannahum, kwa sababu tabia yao, kanu yakfuruna biayati llah, wanapenda kupinga na kubisha aya za Mungu. Wayaqtuluna an-nabiyina bighairi alhaq, na wakiwaua manabii wa Mungu pasi na haki. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Waislamu, kwa hiyo tukaona leo tubadilishe darsa, tusije tukasema leo visa vile vile, mada zile zile. Leo tuitizame Qur'anul Karim. Nini Qur'ani Waislamu? Idha qila laka mal Qur'an, ukiambiwa Qur'ani nini, utasema Qur'an asilia yake ni qaraa, yaqra'u, iqra, qari'an, maqru'an, Qur'anun. Amesoma, anasoma, soma, chenye kusoma, visomo vingi. Kwa hiyo sema Qur'an ni masdar, visomo vingi. Na hii Qur'ani yetu kweli ni visomo vingi, kwa sababu ndani ya Qur'an fihi tibyanun likulli shay. Allah, ndani ya Qur'an kuna ubainifu wa habari zilizopita, za sasa na za baadaye. Ndani ya Qur'an ni visomo vingi, kwa sababu visomo vya Taurati viko ndani ya Qur'an. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikumul ajl fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Hizo ni hukumu ambazo zipo ndani ya Taurati, wallahi utazikuta ndani ya Qur'an. Nabii Allah Isa, vitabu vilivyopita vya Mungu vilikuwa havijawa timilifu kwa kila jambo. Mfano Isa alikuwa na Injili, lakini alikuwa ndani ya Injili hakuna hukumu na sheria, ahkam kulikuwa hakuna. Kwa hiyo alikuwa akitaka kutoa hukumu Isa alikuwa akiitumia Taurati, na mambo mengine katika Taurati kuna nukusani pia. Lakini Qur'ani ilivyokuja ikachukua habari za Injili kwa ukamilifu biakmalihi. Qur'ani ilivyokuja ikachukua habari za Taurati kwa ukamilifu. Qur'ani ilivyokuja ikachukua Zaburi kwa ukamilifu, na ikakusanya vitabu takriban 52 vya Mungu. Vitabu hivi vinne ndio vikubwa, lakini kuna vingine vingi. Kuna suhufu ya Ibrahima na Musa ziko. Hata madhehebu ya kidini sio mane tu, kuna Shawafia, madhahib Shafi, kuna madhahib Imam Ahmad bin Hanbal, kuna Ahnafi, Hanafia, kuna Sunna wal Jamaa. Haya madhehebu makubwa na yalobakia ni haya mane, lakini madhehebu yalikuwa mengi sana na mengine yalikufa yenyewe. Madhahib yalikuwa pia ni mengi sana, na vitabu vya Mungu sio hivyo vinne tu, viko. Sasa Qur'an ni mkusanyiko wa visomo vingi, na Qur'an peke yake ndio yenye fasaha duniani. Qur'an ina kila kitu. Zamani kuna mtu mmoja alikuja kuchezea vitabu vya Allah. Bwana mmoja aliandika kwa hati yake, alifanya tajdid, aliandika upya Injili ya Isa, Akaandika kitabu cha Injili kile mwanzo mpaka mwisho. Kisha alipomaliza akaongezea maneno yake, akawapa Manasara, wakakipokea wakakikubali, mpaka leo amekichafua na wanakitumia, ameongeza ya kwake mawili matatu. Kisha akafanya tajdidi ya Taurati ya Nabii Allah Musa, akaiandika kwa ukamilifu, alafu akaongeza kifungu katika maneno kwa utashi wake mwandishi huyu sahafi. Akawapa Mayahudi wakakipokea na wakakubaliana, hawajashtukia wala hawajagundua. Akaja katika kitabu cha Qur'anul Karim. Waislamu wana mtume ana miujiza mingi mikubwa na midogo, lakini mnaujua muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad ni upi? Muujiza mkubwa wa mtume ni Qur'an. Huu ndio muujiza wake mkubwa sana. Qur'ani yule bwana alifanyia tajdidi, aliandika tabaa, kaandika kwa khati yake mzuri, ni hiriri yubingwa huyo. Alafu alipofika ndani ya Qur'an hakuzidisha maneno, alibadilisha irab. Pahala pa fatha akatia dhamma, pahala pasipokuwa na shadda akatia shadda, akawapelekea Waislamu Qur'ani hiyo, Waislamu wakaikataa. Sallu ala nabii. Wakasema hii sio hii. Na hata mpaka leo utaona kwenye magrupu ya WhatsApp Qur'ani ikiwa imeongezwa fataha tu au herufi, watu watatupiana kila pahala. Kiwanda hicho mmekiona hicho kiwanda hicho, hiyo msahafu feki huo. Jamani, kweli si kweli? Haya, bado mtaka muujiza gani jamani Waislamu? Zamani za kale Mayahudi na mustashirikina wa Maka wakimzomea mtume kwa maneno yake wakisema, ama huyu Muhammad kaishiwa sera, ana tanakudhat katika maneno yake, ana mgongano, hana msimamo. Kwa sababu akiamka asubuhi anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Ishtaqra ya Muhammad, unataka kusoma nini? Asema hadha wahyun min Allah. Haya moja kwa moja ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Anaanza kutusomea maneno yake hayo. Mchana anaanza tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ish taqra, unasoma nini? Asema hivi sasa sio ile Qur'an, lakini hivi sasa ni ahadithi qudusi, ni ahadith qudusi, maneno matukufu ya Allah, lakini si Qur'ani, nao ni wahai tena. Sasa tuelewe lipi jamani? Jioni anasema tena mapya. Hivi sasa yamekuja maneno mengine, lakini hizi ni ahadithi nabawi, hizi ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, nao ni wahai. So Qur'ani imemsapoti, wama yantiqu anil hawa in illa wahy yuha allamahu shadidul quwa in huwa illa wahy yuha. Jioni anasema huu ni wahai mwingine, lakini ni hadithi zangu mimi. Sasa anaporojoka tu, mara wahai Qur'an, mara hadithi kudusi. Wakaona wanamponda mtume, kumbe wallahi wanamsifu sana mtume kwa sifa yake ya muujiza. Naambieni Waislamu, unadhani ni nani fundi na hodari atakaye kuzungumza maneno ya aina tatu kwa fasaha ya hali ya juu tena kwa wakati mmoja kama si mtume wa Allah? Maana ukiingia katika fani ya lugha utakuta fasaha, balagha, maani ya Qur'ani ni tofauti na fasaha ya ahadithi qudusi, Na ni tofauti na fasaha ya ahadithi nabawi, na zote zina fasaha, lakini ikisoma utajua hii ni hadithi kudusi, ikisoma utajua hii ni hadithi ya Bwana Mtume, na Mtume alikuwa bingwa wa lugha. Na Qur'ani ina nyimbo zake za ajabu kabisa. Naona sura tulianza, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ulama wa tajwidi wanasema huku hizo ni herufi zinaitwa qalqala. Qalqala zinaitwa qutubu jadin, herufi hizo tano. Sasa hizi sentensi qul huwallahu ina aya takriban 4, na kila aya inaishia herufi ya kugonga, inaishia dali. Dun dun dun, qul huwallahu ahadun Allahu samadun lam yalid walam yuladun. Kwa nini sio lam yalid walam yulatun angalau? Sasa inakuwa dun dun dun, halafu kila aya inafasiri tofauti, tena ina fasaha na haijalazimisha. Hebu nipe kwa haraka sentensi 4 tu za Kiswahili ziishie tete au kaka, kama hujachukua kibarua cha mwezi mmoja kutafuta sentensi hiyo. Ingia kule kwenye sura gani zile zinaitwa Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi wa yu'id. Tena ikianza juu, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Hiyo ndio Qur'an al-Karim. Na sio hivyo tu, wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabaha alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Nani anaweza akatunga vitu kama hivyo? Na huyu sifa yake an-nabiyil ummi, hajui kusoma chenye kuandikwa na yeye mwenyewe hawezi kuandika, angalau angepata muda. Mnaona hapa leo fasiri niliyoichukua, nimechukua Tafsirul Azim, Tafsirul Qur'anul Azim ya Ibn Kathir, lakini nimekaa kuitunga mada hii nikachukua Khashiyatu Sawi, sherhi ya Jalalain, lakini pia nikapita na fasiri zingine Qurtubi, Sabuni. Nimeandika, nimepata muhadhara. So mimi najua kusoma na kuandika, lakini na kuandika huku sifikii hata dharma ya Bwana Mtume Muhammad. Yeye hajasoma, wallahi yeye hajasoma. Ni kuoneshe miujiza zaidi ya Qur'an. Waislamu, nimeanza hivi sasa maneno mawili matatu. Hivi sasa ukiniambia nirudie kusema yale yale, nitaweza? Weza? Anambia Ustadh Othman, hebu anza pale ulipoanza mwanzo hivi sasa mpaka hapa. Nitakwenda kwenda, lakini mengine nitayaacha. Mnasemaje? Ni kweli si kweli? Haya, Suratu Baqara ina aya ngapi? 250. Aya takriban 250. Suratu Baqara imesimulia kasas ngapi? Visa vingapi? Basi Bwana Mtume Muhammad anasimuliwa na Jibril, hao watu wa Musa walikuwa kadha na ng'ombe wao alikuwa kadha. Humo humo katika Bakara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kuna mtu mwingine anaitwa Uzair. Sasa huyu Uzairi aliishi miaka kadha katika nchi fulani na fulani na fulani. Humo humo katika Bakara bado kuna habari zingine.
Ni zipi habari zingine zinasema hivi, zinasema vile? Kukaa kuna simulizi nyingi, anasimuliwa Bwana Mtume, kisha akija anakaa na sisi anatusimulia Allah, kisha akishatusimulia Mtume anasimulia vile vile, hadondoshi fatha wala kasiri, vile vile tokea siku hizo mpaka leo ni vile vile. Huu ni muujiza wa Qur'an. Sehemu ya fatha tokea zama za Abu Bakar ni ile ile, ndugu zangu wa Kiislamu, haikubadilika. Hii darsa nimesema, lakini nikiirudia tena mnasemaje? Mnachoka? Na hapa nimekuambieni leo sitoi qasas wala mada na ifasiri Qur'ani ili msifanye nini? Msichoke. Lakini muujiza mwingine wa Qur'ani hauchoshi. Qur'ani haichoshi abadan. Suratu Fatiha kila leo inasomwa na Sheikh Ali Chande hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatul Fajri aliisoma na zilikuitikia kwa nanashit amin. Raka ya kwanza unahesabu, raka ya pili anaisoma ile ile na wewe unatoa masikio. Sasa hivi ataisomaje? Wala dhalin. Mara nyingine unatoka machozi. Qiraa hicho amin, alhamdulillah. Maneno yakirudiwa yanachosha, lakini sio maneno ya Qur'ani. Sasa Qur'ani unakuta huku nyuma kuna simulizi imesimuliwa, alafu huko mbeleni ikasimuliwa tena, lakini inakuja kwa utamu zaidi na kwa mafundisho zaidi. Kwa hiyo mrithi wetu ni Qur'an, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo hii Qur'ani lazima muijue, ni mjumuiko wa vitabu vingi sana. Na leo tusome sura zifuatazo. Leo tutasoma sura maarufu tunaziita Qulqulu. Tutaisoma Qul a'udhu birabbil falaq, tutaisoma Qul a'udhu birabbin nas, tutaisoma Qul huwallahu. Hizi si sura ndogo, na hakuna sura ndogo ndani ya Qur'an. Lakini mwingine leo ndio tumesomeshwa Qul a'udhu birabbin nas tu, ina mambo makubwa. Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq, hizi zinaitwa muawidhatan au muawidhatain, vilinzi viwili. Hapa kuna mazingira makubwa sana ya ulinzi. Aya hizi ni makia au madania, zimeshuka Maka. Qur'ani nzima aya zake zimeshuka Maka au Madina. Kwa hiyo hizi zimeshuka Maka na baadhi ya kauli zingine zimeshuka huko Madina, na zimeshuka mwaka wa 7 tu tokea mtume kupata utume. Mapema mapema. Lazima tuijue kalenda yetu ya Kiislamu. Hivi sasa ni mwaka mpya, watu wote wanaosubiria sijui ni kesho. Tujue miaka ya Kiislamu, mwaka wa kwanza hijiria ulitokea nini? Mwaka wa pili hijiria kulikuwa. Sasa mwaka wa 7 hijiria hizi zilishuka kwa sababu kulitokea tukio, na tukio lenyewe alirogwa Bwana Mtume Muhammad. Qur'an inathibitisha hasadi zipo. Qur'an inathibitisha uchawi upo, sihr. Na Qur'an pekee imeeleza namna ya kujikinga na vitu hivyo. Bwana Mtume alirogwa tena na mwanamke wa Kiyahudi, na ndio maana ilipokuja kul a'udhu bi rabbin nas, sema ninajilinda kwa Mola wa watu. Watu waliowakusudia ni Mayahudi. Mayahudi ni watu wabaya sana. Wakati anatoka Maka kwenda Madina Bwana Mtume, Mayahudi walikuwa nusu kwa nusu na watu wa Madina katika ile nchi. Ilikuwa nusu ni Ansar, Na ilikuwa nusu ni Yahudia. Waislamu walipoingia pale Madina walikuwa wanatamaa kwamba Mayahudi wataslimu kuliko washirikina wa Maka, kwa sababu wao jinsi walivyo mambo yao mengi yanakompea na fanana na Uislamu. Wanaonekana kama zile amri za Nabii Allah Musa zimewatawala, lakini haikuwa hivyo. Mayahudi wameonyeshwa aya nyingi za Mwenyezi Mungu. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tura, wakanyanyuliwa juu mlima, wakapasuliwa bahari, wakala vyakula kutoka mbinguni. Wa idh istasqa Musa liqaumi faqulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Walikuwa na kiu. Nabii Allah Musa alipita, alipiga kwa bakora yake jabal, jiwe, fanfajarat minhu 12 aina. Huu ni muujiza mkubwa. Zikatoka chemchem 12 katika jabali. Kabila zao zilikuwa 12 na hawapendi kuingiliana. Kwa hiyo Wachaga wa zama hizo walikuwa sehemu yao, Wazaramu sehemu yao. Allah asema qad alima kullu unasin masharabahum, kila kabila lilijua wapi tunachota maji. Haya kunyweni. Huu ni muujiza mkubwa. Lakini isitoshe Allah asema wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha, mulimuua mwenzenu mkaficha, wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Na Mungu akaweka wazi maiti kuzungumza. Waliua mtu, tukawaambia fadhbahu baqara, chinjeni ng'ombe, wakaleta upinzani, lakini baadaye Allah asema fadhabahuha wama kadu yafalun. Walikubali kumchinja ndama yule wa manjano mzuri, hakuwa bikra wala mzee, tasurru nadhirin. Walivyomchinja tukamwambia sasa, huyu maiti kauawa na nani? Tumeshakwisha kukuambieni, wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika huu mji, mkiingia sujada kwa unyenyekevu, waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, mkiingia hapo ombeni msamaha wa madhambi yenu, tutakusameheni. Wakakataa na hilo pia, wakaua na watu wakafanya ufisadi kumuuza wa mwenzi wao, na nikaua simie simie. Allah asema nitakuonesheni kazi. Wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktum faqulna dhribuhu biba'dhiha, tukasema ng'ombe ni maiti na jamaa yenu ni maiti, sasa chukueni nyama za maiti ng'ombe, fadhribuhu biba'dhiha, mpigeni kwa nyama hizo maiti huyu. Kadhalika yuhyi llahu almauta, hivyo ndo Mwenyezi Mungu anafufua waliokufa. Maiti kwa maiti, tokea lini ifufue? Walaqad atasa, jamaa kupigwa nyama za ng'ombe maiti, akaamka mzima, akasema aliniua fulani. Watu wakajua kumbe huyu ndo muuaji. Kadhalika yuhyi llahu almauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Hivi Mungu anakuonesheni angalau muujiza muujiza, pengine mkawa na akili. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, baada ya kuona tukio mtu pia kafufuka baada ya matukio mengi, nyoyo zao ndo zikazidi kuwa kame. Allah, wailul lilladhina qaswat qulubuhum bidhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimesusua hazina ulaini kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu. Bani Israeli wameona hilo bado wanashangaa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha baada ya kulainika nyoyo mmeona muujiza, mshtuke kidogo, nyoyo zikawa ngumu kuliko hapo. Tena Allah asema fahiya kalhijara, wallahi zikawa kama mawe, au ashaddu qaswa, Lakini zikawa zaidi ya mawe, kwa sababu wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu lanhar. Sababu baadhi ya mawe angalau yanatoa machozi kwa kutirika maji. Hamuonagi nyie mawe yanatoa maji? Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, yapo mengine yanapasuka zinatoka chemchem. Kwa hiyo mawe ni malaini kuliko nyoyo za jamaa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na mengine utakuta linagududuka tu jiwe au linaporomoka, halidondoki. Mungu anasema ni hofu ya Allah. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashi'a. Mungu anayasifu mawe, hata hii milima ingeshushiwa hizo amri za Mungu ungeziona zingenyenyekea, mawe haya malaini. Hivi hawa jamaa wa aina gani hawa? Wanasimuliwa, mnaotamaa watakuwa na nyinyi, wasikilizeni sasa. Lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma. Kisha Mtume anaulizwa, afatatmauna an yuminu lakum, mnatamaa bado watakuaminini hawa? Mnatamaa watakuwa Waislamu Mayahudi? Wakad kana fariqun minhum yasmauna kalam Allah. Allah. Na wakati kundi miongoni mwao, wacha wahai, wewe unawaambia wahai, walisikia maneno ya Allah Bani Israili. Mmenielewa jamani? Walisikia kauli ya Mwenyezi Mungu. Naam. Nabii Allah Musa aliwasogeza miqati llah, wakamsikia Mwenyezi Mungu akizungumza mazungumzo ambayo hayana herufi, wakafidi katika nyoyo zao, bado wakapinga mbele ya Mungu. Walisemaje? Waidh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Musa, hii lan mpaka siku ya Kiyama hatukuamini ngo mpaka tumuone Mungu live. Mesikia maneno hayo? Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tandhurun. Mungu akakasirika, wote pale pale pakatokea ukelele wa radi, wakakauka wakafa wote. Mungu aliwaua. Jamani, mtu akifa anarudi? Angalia huruma za Mungu. Musa aliwaombea, asema ya Rabbi, mna waume za watu hapa, mna shemeji za watu, mimi nimekuja na watu wote wazima, hivi sasa wamekufa, mimi nitaenda kusemaje? Ya Rabbi, nakuomba kwa heshima yangu wape uhai. Allah asemaje? Thumma ba'athnakum, kisha hapo hapo nyote mkaamka upya. Allah, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, baada ya kufa kwa hasira yangu kubwa nikakufueni, la'allakum tashkurun, labda mtanishukuru. Hawajashukuru. Ile kuamka, mambo gani mnatufanyia haya? Mmetulaza juani miaka mingapi? Ambia mlikufa muda mchache, mlitumwa mtu uwe. Wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa, basi pale pale tukakuteremshieni kila mmoja mwamvuli wake kutoka mbinguni. Tasghirul ghamama, mambo ya mitume hayo wanapewa hao. Mara kila mmoja pakamwekea kivuli, chakula kinakuumeni, basi tukakuleteni manna wasalwa, basi kuleni. Haya yote hawajayaona. Na Mungu anasema ya Bani Israili, kila saa, enyi Bani Israili, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Hii sikilizeni aya, kumbukeni neema yangu nililokutimizieni juu yenu. Mnajua neema gani? Mitume wote dunia nzima Waislamu walikuwa ni familia moja. Mitume wote, wala haraj, wote ni familia moja. Abnau Yaqub ni Bani Israili. Labda mtume mmoja tu ni Mtume Muhammad, hakutokamana na wao. Usinitajie Ibrahim, Usinitajie Saleh, usimtajie Musa, usimtajie Isa, wote 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Quran minhum, mitume wote wametokamana na jamaa hawa. Lakini haijalishi, kumbe nyumbani kukiwa na dini, mwingine anaweza akawa ameoza vile vile. Naam. Basi udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema hii nimekupeni. Wa inni faddaltukum ala alalamin, na nimekufadhilisheni, nimekupeni heshima kubwa kuliko wenzenu wote. Haya yote hawajayaona. Sasa ndo Mtume anaambiwa afatatmauna yu'minu lakum, mtaamini kana kwamba hawa watakuaminini? Utawaambia kipi kipya? Wewe utawaletea mlima. Wakad kana fariqun minhum, tena imetumia kadi ya tahkiki ya madhi, hii ni kadi tahkiki. Waqad kana fariqun minhum, na wakati kundi miongoni mwao yasmauna kalam Allah, waliyasikia live maneno ya Allah, thumma yuharrifunahu, wakayaharifu, wakayapinga, wakayazomea, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyatambua haya ni maneno ya Allah, hum ya'lamun, na wao wanajua. Hapo sasa Waislamu wakakata tamaa na Mayahudi, wakasema kweli hawa ni watu hawasilimu. Yahudi hasilimu, Sheikh. Mmoja tu alisilimu, anaitwa Abdullah bin Saba, lakini alisilimu kwa unafiki mkubwa, na huyu chanzo chake cha haya mapoti mabaya katika Uislamu, yeye ndo chanzo. Kauli nyingi, sijui Shia, sijui huyu ndo chanzo huyu. Amesilimu kwa vuruga Waislamu, Mayahudi wa kuepukwa. Na Mtume asema wallahi latattabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidha, lakini bado mtawafuata sana, hata wakiingia kwenye shimo wakang'atwa, na nyinyi mtaingia. Mayahudi mtavaa nguo zao, mtavaa jezi zao, hamwachukii. Labidatul Yahudi ni mwanamke ambaye aliiba nywele za Bwana Mtume Muhammad. Usitupe nywele zako hovyo. Akazifunga mafundo 11, kila fundo akapuliza akatabana, na amesimuliwa katika sura hii. Akaenda kuweka chini ya jiwe katika kisima. Basi Bwana Mtume Muhammad aliumwa sana na kichwa, nusu afe. Yuko bwana mmoja hajui historia, anakuja kusema haya, huyu mtume wenu Muhammad, mtume gani huyu? Anarogwa mtume mzima, na yeye ana nguvu za kimungu bwana, mambo yake ni wahai, mpaka anarogwa. Mungu wake alikuwa wapi? Na kichwa kilimuuma kweli, kilimuuma. Na mtu akiumwa na kichwa network inapotea. Ndio. Sasa mtume anarogwa, nguvu za kimungu ziko wapi? Afadhali hata Isa. Ndio maana sisi tunasema Isa Yesu ni Mungu, alikuwa ni Mnasara, na sisi tukampa hujjatun qat'iyya, jawabu shafi au kafi, tukampa jawabu lenye kutosheleza, tukamwambia ndiyo Bwana Mtume Muhammad karogwa, sababu mtume hajajiita yeye Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa sababu mtume ni binadamu na hana nguvu za kimungu. Lakini wewe hushangai, unaitakidi Yesu ni Mungu, japo Yesu mwenyewe hajiiti Mungu. Wewe unamzushia, unadai yeye ni Mungu, lakini hushangai huyu unayemuita Mungu kapigwa na raia wake mpaka kasulubishwa msalabani, ule uungu wake ulienda wapi? Wewe ushangae, unamshangaa mtume binadamu kurogwa. Mtume si mtu? Je, huyu Mungu alopigwa mpaka kufa sio kurogwa, yeye mpaka wakammaliza. Ili bwana akakimbia zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi tumesema mwaka wa 7 zilishuka kwa tukio kama hilo. Faatahu malakani, mtume alijiwa na malaika wawili. Malaika hawa wawili walivyomjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja akakaa kichwani mwake, mwingine miguuni.
Wakagundua na uchawi na wakahoji uchawi kafanywa na nani, wakajua ni mtu fulani, na ule uchawi ulikwenda kufunguliwa baadaye, alituma sahaba akaenda kuutoa. Hapo Jibril alimwagua Mtume kwa kumshika kichwa chake na kumwombea dua, bismillahi yarkika wallahi yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli ainin nafsin hasadillahu yashfika. Bismillahi yarkika, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuagua. Ruqya ni uganga. Min kulli da'in yashfika, kila ugonjwa Mungu ataupoza. Wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, aya hizi ni 11 aliambiwa azisome. Ukichanganya hii kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, zipo 11. Basi kila aya moja alikuwa akiisoma, fundo lilikuwa likifunguka la uchawi. Na ukimwona mtu tumboni kunatembea vitu, na katika mlango wetu hapa wanazuoni wameorodhesha mambo mengi kama kina Ibn Taymiyyah, zinafaa aya hizi mtu kuandikiwa kwa maji akazinywa, kuandikiwa kwa wino mzuri kama zaafarani, na tutakuja kuyaeleza mpaka kuna mambo mengine yanaogopesha, lakini nitakuja kuyasoma kwa sababu niko na ifasiri japo darsa ijayo. Wameandika mpaka baadhi ya vitu hiriz, lakini mlango huu leo siugusi, nitakuja kusimulia wiki ijayo. Naomba tuwe pamoja na mimi tuzifasiri aya hizi. Suratu Nas, hii ni Suratu Nas. Qul, bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema we Muhammad, a'udhu birabbin nas, ninajilinda kwa mlezi wa watu. Hadhihi thalathatu sifat min sifati rabb azza wa jalla. Hizi sifa tatu, sifa ya Rabb, sifa ya Malik, sifa ya Ilahi, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu mlezi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu. Wataalamu wa lugha ya Kiswahili wametukataza tusiseme Mungu, kwa sababu Mungu ina plural, Mungu wingi wake ni miungu, ila wametuambia tuseme Mwenyezi Mungu. Huwezi ukasema Mwenyezi miungu, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mufassiruna wa asawahiliya lughatu mahaliya wametukataza kusema Mungu, na tumekubaliana na jambo hilo. Tutasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi nalotukuka. Sasa yeye Mwenyezi Mungu ndo mlezi, ndo mfalme, ndo Mola. Fahuwa rabbi kulli shay, yeye ndo Mola wa kila kitu na ndo mfalme wa viumbe wote kabisa, na viumbe vyake anavimiliki na vyote vinamtumikia yeye. Hivyo anayetaka ulinzi na ajilinde kwa hizi sifa tatu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atampa ulinzi. Min sharri alwaswas, pia ninajilinda na shari ya chenye kutia wasiwasi, alkhannas, chenye kujificha, au alkhannas, chenye kwenda mbele na kurudi nyuma. Alkhannas ni kitu gani hiki, ndugu zangu wa Kiislamu? Hiki chenye kwenda mbele na kujificha ni kitu gani? Min sharri alwaswas alkhannas. Alkhannas wa huwa ash-shaytani almuwakkal. Huyo alkhannas ni shetani ambaye kila binadamu amewakilishwa na shetani huyo. Amewakilishwa bil insan, fa innahu, hakika yake Mtume asema, ma min ahadin min bani adama, hakuna yoyote katika wanadamu, illa walahu qarinun yazinu lahu alfawahisha. Kila binadamu anaye karina, kila binadamu anaye shetani. Sote sisi, mimi mzungumzaji na wewe, Uislamu unaweka wazi Kuna baadhi ya watu wanajiona ni wasafi, hawana mapepo, lakini wenyewe ni mapepo. Uislamu unaongea kweli, na hapa nisikilizeni, kila binadamu sawa ana shetani. Kila binadamu ana shetani ambaye shetani huyu humsababisha na kumshawishi kutenda maovu. Wakad thabata fi sahihi annahu, imethibiti katika sahihi zote, imethibiti ma minkum min ahadin illa qad wa kullu bihi karina. Bwana Mtume anasema hakuna mtu yoyote isipokuwa hakika yake anaye shetani. Qalu, wakauliza, wa anta ya Rasulallah, hata wewe Bwana Mtume? Qala naam, akasema hata mimi mtume wenu ninaye huyo jini huyo, mimi mtume wenu ninaye shetani. Illa anna Allaha aani alayhi fa aslama, isipokuwa mimi shetani wangu kwa rehema za Allah, so mimi ni mtume, amenisaidia yule shetani wangu amesilimu. Mwenyezi Mungu kanisaidia shetani wangu kawa Muislamu. Allah, sisi wetu bado hawajasilimu, sawa jamani? Fala yaamurani illa bikhair, na haniamrishi mimi isipokuwa mambo ya kheri tu. Kuna wakati unawaza kutenda dhambi afu baadaye unaogopa. Kuna wakati hasa utaka utoke msikitini ukafanye majanga, ndo huyo shetani huyo. Al-Khannas, saa nyingine mwene kwenda mbele na kurudi nyuma. Wanasema mara nyingine anaondoka katika nafsi karina huyu, ukileta dhikri ya Allah anakimbia, ukimtaja Allah mara nyingine anakimbia. Na shetani huyu ni shetani ambaye inatakiwa ukiingia kulala uombe dua asikuone unalala vipi. Ukitaka kuvua nguo uombe dua asikuone, kwa sababu kila unachokitenda katika maisha yako anakuchora. Hata wale wanaopigiwa ramli mpaka wakasema kweli. Mtume asema kadhaba munajimu wa inkana muhiqa, mpiga ramli ya nyota muongo hata kama inaonekana ya kweli, kwa sababu njia wanazozitumia hazikubaliki. Mpiga ramli au bao au kutizamia, anao makarina wengi. Akitaka kujua habari kutoka kwako, anawatuma kwenye yule karina wako, yule shetani wako. Wanamjia, wanamwambia, sikiliza bwana, tunaomba utupe leakage, siri kidogo za maisha ya huyu bwana, ana tatizo gani? Tunataka tumpelekee mganga, tumshawishi aende kule akapigwe ramli na hela zitoke. Anakuwa mbishi kidogo karina wako, faida yake afu nini? Kutachinjwa mbuzi kule, alafu tutagawana. Basi anaeleza huyu ana jipu kubwa sehemu ya siri, aliponi huyu. Huyu bwana kwa mkewe hajiwezi. Sasa wewe unaenda hovyo, anakuchunguza, lakini ukiwa makini hakuoni hata kiungo chako. Kuna baadhi ya watu wanafuata sunna, karina wake hajui chochote kuhusiana na maisha yake, analala nje. Lakini kuna karina mwingine mkorofi kwa udhaifu wako, kila unachokitenda yeye ni mstari wa mbele. Ukienda kwa mkeo yeye anatangulia, anamaliza kwanza, kisha wewe ndo baadaye unakwenda. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, mtu akiingia akisoma dua nyumbani kwake akitoa salamu, ashayatin hao makarina wanaanza kusema la mabita alyauma wala asha, leo jamani hakuna kulala hapa, hata chakula cha usiku leo tunashinda njaa. No, mashetani wawili walikutana, mmoja akakonda sana na mwingine mnene. Akamuuliza mwenzie, abikawaja unaumwa, mbona umekonda? Ambia mimi nimekonda, naishi na mtu mmoja Muislamu anafuata suna huyo, akitaka kula anasoma bismillah, basi mimi nikigusa napigwa shoti. Haniruhusu kulala kitandani kwake, anatangaza dua, anasoma dua zote, mimi nakesha nimesimama, tena ananifungia nje, jua langu, mvua yangu, kiza changu. Haya, na wewe unafanya kazi gani? Mbona umenenepa? Ambia amina, niko na Muislamu mmoja mzembe, hana cha dua, hana bismillah, anakula kwa shoto. Basi mimi kila anachofanya yani draw draw.
Nashirikiana naye, ndio maana afya yangu ni nzuri. Na huu ni ukweli wa maisha yetu. Hata Mtume alipokuwa Bakia gharqan usiku huo akifanya ibada kuombea sahaba fi nisfi Shaaban, Mama Aisha ilikuwa zamu yake, alihamaki akaenda kwa Mtume akamwambia ya Rasulallah, akamwambia ya Rasulallah, inakuwaje Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa thabata fi sahihain an Anas fi qissati ziyarata Safiyata linnabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa mu'takif wa khurujihi ma'aha laylan liyaraddaha ila manziliha falaqaihi rajulan min al-ansar falamma ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam asra'a faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Basi hadithi ndefu hii, hata Mtume siku hizo alipita usiku na mkewe Safia binti Huyai, akakutana na vijana wawili sahaba. Walivyomuona Mtume wakaanza kukimbia wao, maana waliona kana kwamba Mtume pengine kamchukua mwanamke, wanapita vichochoroni. Mtume aliwaita akamwambia Safia, huyu ni mke wangu Safia. Mtume, tutakuzania weka. Mtume asema anamhofia shetani huyu asitie wasiwasi katika vifua vyao, asiweke dhana katika vifua vyao. Chenye kutia wasiwasi, chenye kuleta madhambi na ushawishi mkubwa kinaitwa shetani, na shetani minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na binadamu. Kwa muda uliobakia mtaniwia radhi, Suratu Ikhlasi sitoisoma, nisome kwa upana Suratu Falaq na tuifasiri na tupate fadhila zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, sema we Muhammadi, ninajilinda kwa Mola, kwa mlezi wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, na ninajilinda na shari ya alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya usiku unapoingia giza lake. Wa min sharri nafathati fil uqad, na shari ya wanawake au ya wenye kutabana, wenye kuroga katika mafundo. Wa min sharri hasidin, na ninajilinda na shari ya mtu mbaya, idha hasada, pale anapodhihirisha ule ubaya wake. Na ninajilinda na shari ya mtu mbaya pale anapodhihirisha ule ubaya wake. Wataqaddama hadithu Aisha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u bihinna. Imepokelewa na mama Aisha anasema alikuwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akizisoma aya hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wa yanfuthu fi kaffaihi, kisha akitema mate katika viganja vyake viwili, wayamsah bihima ra'sahu wa wajhahu, kisha akipangusa kichwa chake na akipangusa uso wake, pu pu pu, kisha akipangusa kichwa na uso wake. Wama aqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya mwili wake Mtume alikuwa akifanya hivyo. Waqala al-Imamu Malik, na Imamu Malik naye anasema an Ibn Shihab an al-Urwa an Aisha. Malik katika hadithi ya Sayyidatna Aisha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika alikuwa Mtume idha shtaka, akishtakia hali yoyote, homa, huzuni, yaqra ala nafsihi bilmuawidhatain, akijisomea mwenyewe hizi kulukulu hizi. Na sisi tuna mashaka kibao, kipata homa soma. Wayamfuthu, kisha akitemea mate. Mtume alikuwa akifanya hivyo, na wewe ukifanya ni sunna na ni njia sahihi. Tena akaongeza mama Aisha, falamma shtadda waj'uhu, kipindi Mtume yalivyoongezeka ile maradhi yake ya mwisho ya kutaka kufa, Kile kipindi Mtume katika mwezi wa Safari anataka kufa, kuntu aqra alaihi bilmuawidhat, basi mimi Aisha nilikuwa nikimsomea hizi kulukulu, wa amsaha biyadi alaihi, na ninamfuta kwa mkono wangu, namfuta yeye Mtume, rajaa barakatiha, nikitaraji baraka zake. Kwa hiyo na wewe unaweza ukamsomea mtu, mtoto yule analia usiku, unaweza ukafanya, jamani, ndo ruqya hiyo, ndo uganga wenyewe huo. Kitoto kinalia, basi fanya hivyo, afu kipanguse panguse. Ana Abi Sa'id al-Khudri, na Abu Sa'id naye anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bwana Mtume, kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Zamani kabla hizi sura hazijaja, Mtume alikuwa akijikinga kwa Allah kutokamana na macho ya majini na macho ya wanadamu. Angalieni jamani, kumbe kijicho si cha binadamu peke yao, hata majini. Nini maana ya jicho? Wanasema al-ain wal hasad shay'an, kijicho na hasad ni vitu viwili tofauti, walakinnahuma yashtarikan, lakini kazi yao ni moja. Mtu akikuona umevaa umependeza, akihamaki akakupiga jicho, kama hajasema masha Allah la haula wala quwwata illa billah, au kama hajasema masha Allah tabarakallah, umekwenda na maji. Ile neema uliokuwa nayo, kuna malaika anaitwa Asilia ambaye ndo amekusababishia upate neema hizo, anazima. Kwa hiyo kama kazi ndo imekusababisha uwe vile, unafukuzwa kazi. Kama mtu kaja nyumbani akakuta na mkeo mnacheka, mnabusiana, mnahagiana, hakusema kitu, lakini ndani ya nafsi yake, la jamaa, kama mtu na dada yake, mimi na waifu hamna salamu mwezi mzima, hakusema kitu na ni mgeni wenu. Akiondoka huku nyuma ukatokea ugomvi hamjai kuona katika maisha yenu, mpaka na talaka. Wanazuoni asema aliacha macho mgeni, na Mtume asema la ainu haqq, jicho ni kweli. Na akasema hadithi nyingine, ingekuwa kuna kitu, hizi sura zimetufundisha mambo makubwa sana, kina uwezo wa kutangulia kudura ya Mungu, basi ni macho. Mungu amekuandikia upafomu uwe tajiri, unakuwa maskini. Unaweza ukawa mutanaima, una neema, una majumba Kariakoo, mashallah, ukapigwa na jicho moja la maana. Wewe kila siku unauza nyumba moja baada ya nyingine, unaishi kiwalani na hela ya kodi, huna macho hayo. Hayo ya binadamu, ya majini usiseme. Hata jini anaweza akakupiga jicho kwa kupata ghera mtenda ibada vizuri. Acha mimi na wewe wavimba macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndio hii ya Sa'id al-Khudri, mtu wa Madina huyo, Ansar, kijiji chake kina rutuba, ndo Khudhurija. Anaeleza kana Rasulullah yata'awadh, hizi hazijaja bado, alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na binadamu. Mimi na wewe huna kinga ya binadamu wala ya jini, bado hasad. Na wengi hapa hasadi zimetukamata, ndio maana mambo hayaendi sawa. Hasadi zinaingia njia tatu bwana. Ima ikupige katika economical, iktisadia, uchumi. Ikupiga katika uchumi, wewe utachemsha maisha. Au ikupige katika siha, utaumwa magonjwa wenzio wanapona wewe ng'o. Au ikupige katika nyoyo. Ikikupiga katika nyoyo watu watakuchukia. Yani wewe ukifanya jema dakika 5 watu washasahau. Hata uwe shekhe, watu watakita shekhe pale, mwambie jamani, mimi ni shekhe fulani. Ukitoka tu washasahau, anakuita jina lako. Hasadi ni mbaya sana. Tukamilishe fasiri. Anasema anna Rasulullah kana yata'awadh min a'yunil jan, Bwana Mtume alikuwa akijikinga na kijicho cha majini, wa ayunil insan, na vijicho vya binadamu. Falamma nazalat almuawidhatan, lakini sasa zilivyoanza kushushwa, zilivyoshushwa qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bil falaq, akhadha bihima, akazichukua sana kujikinga na vijicho hivyo. Wataraka ma siwahuma, na dua dua zingine akaziacha alizokuwa akijikinga nazo. Hapa tunafundishwa mahasidi ni wengi, wenye vijicho ni wengi. Ukiamka asubuhi, soma kama vile tulivyoelekeza, soma kama vile tulivyoelekeza. Waqala Alwafi an Ibn Abbas, akasema Wafi kutokamana na hadithi ya Ibn Abbas, tukisema qul a'udhu birabbil falaq, alfalaq as-subha, hii falaq ni asubuhi. Waqala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, na huyu Ali ibn Abi Talha amemnukuu Ibn Abbas anasema alfalaq, alfalaq alkhalq. Tukisema qul a'udhu birabbil falaq, falaq alkhalq, makhluqatillah, ni viumbe. Wakadha qala Dhihak, anasema ilama huyu Dhihak, amara Allahu nabiyihi an yata'awadha min alkhalqi kulli. Hapa Mungu alikuwa akimwamrisha mtume akisema qul a'udhu birabbil falaq, ajikinge na viumbe wote. Na katika fasiri inasema alkhalqu, viumbe wenyewe ni hawa watatu. Jahannam, ajikinge na kiumbe Jahannam. Wa shayatin wa dhurriyati, kiumbe wa pili ni mashetani na kizazi chake. Wa min sharri ma khalaq. Alfalaq ndo hawa alkhalqu, viumbe ambavyo itakiwa ajikinge navyo. Waqala Ka'bu al-Ahbar, na akasema Ka'bu Ahbar, alfalaq, hii falaq baitu fi jahannam, ni nyumba hii katika moto mkali wa jahannam. Hii falaq ni nyumba ipo huko motoni. Idha futiha, ukifunguliwa mlango wa nyumba hiyo, saha jamii ahla nar, wanapiga kelele kubwa watu wote wa motoni. Min shiddati harrihi, kutokamana na shida la joto lake ni kali sana katika moto wa jahannam. Waqala Abdu Arrahman alfalaq, huyu akasema falaq min asma'i jahannam, ni katika majina ya jahannam. Waqala Ibn Jarir wassawab, huyu Ibn Jarir akasema kilichokuwa sawa zaidi, alqaulu alawwal, ni ile kauli ya kwanza, innahu falaqu as-subh. Bwana, hii falaq tujalie kauli yenye nguvu ni asubuhi. Qul a'udhu birabbil falaq, sawa eh? Wa hadha huwa sahihu, na hii ndio sahihi. Wa huwa ikhtar al-Bukhari fi sahihihi rahimahullahu ta'ala, na hii ndo ambayo hata Imamu Bukhari ameichagua akaiweka katika kitabu chake kilichokuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Na hapa Mtume akajilinda na shari ya usiku likiingia giza lake. Kuna visa vingi kuhusiana na usiku, lakini kweli usiku una shari zake. Utaona hata watu wengi akitaka kufanya dhambi anasubiri usiku, anasubiri bwana, usiku tutaenda zile sehemu zetu, mchana mchana noma, watatuona kuna anoko mtaa huu, ukiri ile gesti imejificha ficha, wasubiri usiku. Kwa hiyo shari hizi zote za usiku Mtume alikuwa akijilinda nazo. Qur'ani ina upana, tumesema tusome sura tatu, hatimaye tumesoma sura moja na aya zake tatu. Naomba nsiende haraka, tuishie wa min sharri nafathati fil uqad. Taala umai, mje pamoja nami wiki ijayo insha Allahu khairi. So imekaa mfumo wa darsa itaendelea, lakini vivyo hivyo maswali ya leo kama yapo tutayauliza wiki ijayo, wakati umesonga sana. Na hata nilivyokuja nilimwambia Sheikh, baada ya sala tu ikishakwisha tutatoka kwa haraka. Nichukue fursa hii kukushukuruni kunisikiliza.
Hatta uballighu risalat rabbi au hatta balagtu risalata rabbi, mpaka nimepata fursa ya kuifikisha meseji ya Mola wangu. Ni matumaini yangu itafanya kazi. Namwomba Allah ajalie kheri hizi atuwekee sote katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama. Lakini kwa baraka ya sura hizi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushie hasadi na vijicho vya binadamu pamoja na majini, na kwa sura hii Mwenyezi Mungu aturuzukie insha Allahu khair. Qur'ani ni munjiati inaokoa. Naomba nikija wiki ijayo nifanye mtala wa kutosheleza, nikija nikushibisheni mpate yakini ili mjiague kupitia Qur'ani. So Qur'ani ni tiba. Kwa kufunga maneno yangu, Bwana Mtume anatusapoti katika tiba. Kuna sahaba walipita pahala wakaomba kukirimiwa, wenyeji wa hapo wagumu hawajawakirimu, basi wakaondoka zao. Mfalme wa kijiji kile akagongwa na nyoka, wakasema inawezekana ule msafara wanajua dawa, maana sisi tushamtibia tumeshindwa. Wakaitwa wale sahaba. Walipofika pale, mmoja ni raqi tabibu, akasema wallahi mimi naweza kumtibu akapona, wallahi aliapa. Lakini sisi tulitaka mtukirimu, mmekataa. Sasa tuingie kwa mapatano. Wanasema katika hadithi, rawi hadithi asema walipatana mbuzi 40. Basi wakasema tutakupeni. Sahaba yule akamsomea yule bwana suratu Fatiha, kisha akatabana. Kutabana katika dini imo, ili walisimulia kwa Mtume. Unajua kutabana ni namna kama hiyo. Akamtabania akapona pale pale. Yule bwana asema wallahi sisikii maumivu. Wakapewa mbuzi 40. Wakasema sasa qasim bainana, haya tugawane, tunagawanaje ili dili? Yule raqin qala, aloagua wenzie akasema a, tusigawane, kwanza twendeni na mbuzi mpaka kwa Mtume Muhammad, tukaulize kwanza hichi tulichokifanya kinafaa, maana mimi nimefanya fanya tu limo katika sheria. Ama walivyompelekea habari hii, sadaka apokee, ndio kitu cha batili Mtume apokee, lakini hili asema na mimi nipeni ugavi, akapewa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuponyeshe kwa Qur'anul Karim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.